Leo umezungumzia Farouk Kibet na Waziri Kipchumba Murkomen na Mheshimiwa Oscar Sudi ndio walileta matatizo. Ni matatizo yepi ambayo hao viongozi walileta ndio ikazidisha hii tofauti yako na Mheshimiwa Rais?
Sio hata tofauti yangu, nasema kuharibu nchi. Hawa ndio wenye kusema pale. Mimi nikauliza rais, mimi naona tunapotea njia. Mbona unakaa na hii watoto? Si ukae na wazee. Wazee walienda wapi kwa hii ikulu? Mimi nikija hapa nakuta wafanyabiashara, nakuta watu ya wash wash, nakuta watu ambaye tabia yao si mzuri, nakuta watu ya kitaifa kama Hemedti huyu ya Sudan, mtu anaua watu, ndio wako hapa ikulu. Nakuta mtu mwingine ya Zimbabwe mkora, ndio wako hapa ikulu. Ile watu yote wanagonga watu, watu ya kamari, watu ya betting ndio wako pale. Wale wanapika pombe haramu ndio wako pale, wameletwa na Sudi. Amechukua commission, amewaleta kwa rais. Wamejaa pale. Rais amewacha kufikiria mambo ya nchi, ako kwa mambo ya biashara. So mimi nikamwambia rais, nakuomba ndugu yangu, mimi nilikula kiapo kuwa ni msaidizi wako. Naona kila mtu anakuogopa. Tafadhali usinitishe nikuogope, nikubalie nikuheshimu. Ndio nikuwe nikikushauri tusipotee. Nikauliza rais, wazee walienda wapi ya jamii ya Kalenjin? Tuko na hii mzee anaitwa Henry Kosgei, tuko na Sally Kosgei, tuko na Elijah Suber, tuko na Franklin Bett, tuko na Wilson Boinett, tuko na William Murgor, tuko na Major Retired Sei, tuko na watu wazee wa heshima katika jamii ambaye wameona mambo mingi, watu wamekomaa. Siuite hii wazee wakuwe wanakaa na wewe jioni wanakushauri, kwa sababu mimi naona hii watoto umelete wanakupoteza njia. Azema bwana, wajana hiyo wazee hiyo wamepitwa na wakati, wakwende. Mimi wacha nikae na hii. Nasema kama hutaki hii wazee, si hata uite huyu Bishop Silas Yego wa AIC, mzee mwenye hekima, mzee anajulikana. Rais, mambo si mzuri, kelele imezidi nje na wewe husikii kelele. So tukifika finance bill, nikamwambia rais, hii finance bill watu wamekataa.
Lakini mheshimiwa, kuna tetesi zinasemekana.